Naona hili jambo kaa kwanza, Mheshimiwa Sanga. Nilikuwa naangalia hapa taarifa ya kamati ukurasa wa 10 inaeleza kuhusu hiyo serikali inapendekeza kutoza ushuru wa bidhaa kwenye ethani yenye kilevi zaidi ya asilimia 80 itakayozalishwa ndani ya nchi kwa shilingi 5,000 na itakayoagizwa kutoka nje ya nchi kwa kiwango cha shilingi 7,000 kwa lita. Sasa naona michango mingi inazungumzia ile inayotoka nje kuja hapa kana kwamba ndio imepanda pekee, lakini hapa inaonekana na ya hapa nchini pia imepanda kwa taarifa hii iliyowekwa hapa. Sasa sina hakika watu wa kamati, mwenyekiti au makamu mwenyekiti, hebu tufafanulie vizuri hili ili sisi tusio wajumbe wa kamati tuelewe vizuri. Mwenyekiti,
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Uko sahihi, ni kwamba hiyo ethani kuna ambayo inazalishwa nchini na ile inayotoka nje, na imepandishwa kwa 5,000 kwa ile ya ndani na 7,000 kwa ile ya nje. Na ukiangalia zaidi, sisi kama kamati tulisema tupunguze kwa asilimia 50, iwe 2,500 kwa 3,500. Lakini vile vile waangalie ni namna gani tuwasaidie hao vijana ambao wanafanya hiyo biashara, wana mitaji midogo. Ni kwamba kwa mtu anayelipa milioni 80 sasa hivi atakuja kulipa milioni 240 ambayo ni zaidi ya mitaji walionayo. Kwa hiyo tulitaka hii haitumiki kwenye pombe peke yake, inatumika vile vile hata kwenye sanitizer. Kwa hiyo tuliomba serikali iwasaidie vile vile vijana ambao wamejiajiri, lakini isaidie vile vile na viwanda vya ndani ili viweze kuwa na manufaa zaidi. Kwa hiyo ombi la kamati ni kupunguza kwa asilimia 50.
kwa sasa ya ndani ni kiasi gani, mwenyekiti?
Kwa sasa ya ndani ni 2,000, ni takriban 2,500. Kwa hiyo imepanda
Kwa hiyo ya ndani ni 2,500 kwa sasa, na ya nje kwa sasa ni kiasi gani?
kwa sasa. Ya kwa sasa sikumbuki vizuri, lakini kwenye taarifa hiyo ipo, ni kwamba tofauti yake ilikuwa ndogo sana ya ndani na ya nje. Kwa sasa hivi ndio kuna tofauti kubwa. Hakukuwa na tofauti kubwa sana kwa sasa ya ndani na ya nje. Lakini kwenye taarifa yetu tumeonyesha bei ya sasa na bei tunayopendekeza, Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.